Mombasa Senator Hassan Omar Hassan will now have to face off with Nyali Member of Parliament Hezron Awiti in the upcoming Wiper Party primaries. This is after Awiti embarked on a charm offensive in seeking to be Wiper Mombasa gubernatorial seat. Francis Mtalaki has more from Mombasa.
Negotiations between Wiper Secretary General Omar Hassan Sarai, who is also the Mombasa Senator, and Nyali MP Hezron Awiti Bollo, on whom will be the Wiper Democratic Movement gubernatorial flag bearer, seem to have hit a snag.
Hakuna mazungumzo yoyote kati yangu na yeye eti nani atakuwa deputy governor ama nani atakuwa governor. Ni mimi ndio nitakuwa governor Mombasa.
The Nyali legislator instead has embarked on a charm offensive mission, making it clear that he has no intention of deputizing for anyone, days after their party leader Kalonzo Musyoka promised Wiper supporters here in Mombasa that the two will find a lasting solution.
Wakaaji wa Mombasa, mimi niko tayari kuhakikisha kwamba hakuna uhasama baina ya viongozi hawa wawili.
Ni wananchi, wanabiashara, wanaishi Mombasa ndio wataamua ni nani kiongozi.
Awiti, however, insists that he will support Omar Hassan if he loses in the party primaries, and as political pundits say that he could be the kingmaker, he has embarked on courting votes by engaging the Mijikenda, Pokomo and Taita communities.
Gavana wetu ni Hezron Awiti Bollo, na kiti ambacho sisi tunataka ni cha deputy governor. Na deputy governor huyu hatakuwa mtu wa kuokotwa barabarani.
Ikiwa mtanipatia nafasi, nchi ya pwani ni nchi kuna wenyewe. Na mimi ningependelea sana nikiserve one term niachie deputy wangu ya Mijikenda achukue serikali aendeshe.
Sasa hivi Hassan Omar ana kura za wenyeji, ana kura za Wakamba kwa sababu yuko Wiper. Awiti naye ana kura za Wajaluo na ana kura zile zile za Wakamba ndani ya Wiper. Kwa hiyo kura zao nyingi kwa hao watu wawili wakishikana, watampunguzia huyu ambaye yuko ODM ambaye ni Governor Joho. Kwa hiyo Awiti anampunguzia zile za Wajaluo, lakini Governor Joho naye hapati zile za Wakamba. Kwa hiyo atategemea za wenyeji na zile kidogo za Wajaluo ambao atakuwa amebakishiwa.
Tarehe 8 mwezi wa 8 ni lazima tuamuke, si ile ya kila siku simba ropa oh, oh, na nyani kuwekwa juu ya vichwa.
Wiper being a key member of NASA and Mombasa County being an opposition stronghold, trouble could be brewing between Wiper and ODM on whether to field candidates separately.
Kama chama cha Wiper hatutakubali kamwe kwamba tutakuwa na joint nominations katika Mombasa County. Hiyo hapana.
The two will have to square it out in party primaries come late April, and the Mijikenda vote is very important for any aspirant come August polls. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.